بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila Durus almanhajia kuna jambo ambalo leo biidhnillah taala tuliweka wazi, ambalo limeleta tashwish kwa baadhi ya ndugu zetu, nao ni suala la alimtihan bil ashkhas, bimaana kusema kuwa katika alama za watu wa bid'a ni kuwazungumza wanaovyuoni wa sunna na walinganizi wa sunna ambao waweza kuwa ni tulab alilm wanaojulikana kulingania watu katika sunna na kuitetea hii da'wa. Katika alama za watu wa bid'a ni kuwazungumza vibaya kwa uovu wanaovyuoni wa sunna. Kisha nikapiga mfano, fikiri katika wanaovyuoni ndio wataja Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala, Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh al-Fawzan na wengineo katika niliwataja katika ulama sunna. Aingia pia Sheikh Ibn Baz, Sheikh al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo wengi. Hawa ni wachache tu tuliwataja. Wapo wale ambao wana matatizo walioudhika kwa kutajwa Sheikh Rabi', hawa tuwajua kwa sababu wana maneno machafu dhidi ya Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala, na hilo halimdhuru Sheikh Rabi' hafidhahu Allah. Cheo chake na ilmu yake yafahamika na watu wa haki, na fadhila yake yatambulika kwa wale wanaojua fadhila za wanaovyuoni wa sunna. Na katika tulab alilm ambao ndio wakusudia katika kusema maduati, tukasema kuwa hii alama iko katika kila sehemu na kila wakati. Wengine wakasema la, hii ilikuwa ni wakati ule, sasa hakuna tena wakati huu. Haya yote tunawazungumza tutayataja kwa ushahidi wa maneno ya wanaovyuoni. Kwa katika wale tuliowataja huku kwetu wanaojulikana katika kushikamana na sunna, na sallallahu yuthabbitana wa iyahum, na hao wanaovyuoni tuliowataja huku nyuma tukasema sio maasumin, waweza kupata, waweza kukosea, binadamu. Na hao walinganizi katika tulab alilm ambao wajulikana katika kila nchi, tukataja hapa kwetu Sheikh Abu Hashim hafidhahu Allah Ta'ala, na tukataja mfano katika nchi ya Tanzania Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah. Na haya tukiyazungumza sio eti tufanya ghulu na kusema kuwa wao wamefika daraja ya kuwa ni wanawavyuoni wakubwa, la wallah, na wao wajua kama sisi tufanye ghulu kwao, alhamdulillah, bali tushuhudilia juhudi zao katika hii da'wa, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sisi na wao ikhlas katika qaul na amal. Tukataja pia huku kwetu tukitaka kuwafahamu watu wa bid'a utawasikia wakiwazungumza vibaya Sheikh Abu Hashim, Sababu ndio kinara hapa kwetu katika ulinganizi wa sunna, na sisi tutambua hilo kama wanafunzi wake. Na Tanzania wako walinganizi wengi. Huu ni mfano tu tumetoa Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ta'ala kwa kutangulia kwake katika hii da'wa, na hili ni jambo ambalo hakuna yoyote aweza kulipinga isipokuwa anayefanya kibri, illa mukabir, na wala hatufanyi ghuluu kwake pia. Lakini twasema ni katika watu ambao ahlu sunna washuhudilia kuwa wameitetea hii da'wa na wakajitolea umri wao na maisha yao katika kulingania watu na kuwasomesha hii da'wa. Kwa hiyo wanaowazungumza hao walinganizi huku kwetu sisi tuwafahamu kwa hao watu wa bid'a, na bila shaka ambaye hawajui akawazungumza kwa mfano, pengine hajui, manake amekaa mahali asikii kabisa kuhusu nani Abul Fadhl, nani Abu Hashim mfano, basi ataambiwa hawa ni walinganizi wa sunna. Baada ya kujua kuwa ni walinganizi wa sunna, watetezi wa hii da'wa, pia akawa ni mwenye kusimama kuwapinga na kuwazungumza vibaya kwa dhulma. Na hapa hatusemi kuwa hawafai kukosolewa, ili pia lieleweke kwa haki na adabu. Basi huyo sisi tushamfahamu ni mgonjwa, ni mgonjwa, imma ni mubtadi' na imma ana mambo yake ya kibinafsi na chuki za kibinafsi alizonazo yeye, ndio maana akamzungumza yoyote katika walinganizi wa sunna wanaojulikana katika kulingania kwenye hii da'wa. Na hili jambo mara nyingi hujengewa na hasad iliyoko kwa baadhi ya watu, hasadul fata lamma lam yablughu sa'yahu, kamusudu mtu kwa sababu kuweza kufika pale alipofika. Hii ni haram. Na nawashukuru wale walioleta baadhi ya tambihat katika hili jambo, jazahumullahu khairan. Kama nimeona ujumbe mmoja, ingawa ametaja silsila ya rad ama nasaha, na sijui ni ipi katika hizi mbili, ni rad ama nasaha, yaweza kuwa zote mbili, lakini haihitaji silsila, bali mmoja tu katika wanaovyuoni wa sunna akiulizwa, akizungumza jambo katika manhaj, sisi si chochote, ni juu yetu sisi kufuata na kusikiliza wanaovyuoni. Lakini tuomba tuwaulize ulama, sio talabat ilm. Alafu kuna nasaha ndogo kwa ikhwa hawa wa East Africa, sijui kitu gani, da'wa salafia kitu East Africa, kuwa pia watambue kuwa kuna tulab ilm huku East Africa wanaoita grupu yao East Africa, kuwa walingania katika sunna, wasiwabeze. Yupo mmoja wao ambaye mimi akanitamkia mimi siwatambui hao mashekhe walioko huko, hawatambui kabisa, lakini da'wa salafia East Africa, lakini hawatambui wale mashekhe walioko huko, hawatambui kabisa. Tena bidhabt nakumbuka kutaja Sheikh Abu Hashim na Sheikh Abu Fadhl. Kikubwa nimesema kuwa naomba ukitaka kufanya jambo katika sehemu kama hizi, kwa nini usiwashauri wakubwa zetu kiumri na katika da'wa wametangulia, Sheikh Abu Fadhl na Sheikh Abu Hashim? Sasa mimi siwatambui. Na ndio maana nafikiria kwa sababu wametajwa hawa wawili, wengi katika watu wakaruka. Lakini ni haki ndugu zanguni, tuwape haki yao. Watu wa bid'a wamewafanyia uadui mkubwa sana, na huku kwetu tuwatambua sisi, hata hapa Mombasa sisi tuwatambua kupitia Sheikh Abu Hashim hafidhahullahu ta'ala. Lakini haya yote haya niliyozungumza, wacha turudi hapa katika kuzungumzia, je, maneno haya tunayoyasema yana ushahidi katika maneno ya wanaovyuoni? Suila al-allamatu al-Sheikh Zaid ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah, na hii ni faida ameituma mmoja katika ikhwa masalafi katika majmua, Nimeipata pale, jazahullahu khairan, katika kurudisha fadhila kwa watu wa fadhila, jazahullahu anna khairan. Ma hukmu al-imtihani bil ashkhas sawa biulama as-sunna au biru'us al-mubtadi'a, wa hal yantabiqu dhalika ala al-mu'asirin? Afiduna jazakumullahu khairan. Ni nini hukumu ya kuwatahini watu kupitia watu? Bimaana iwe ni katika wanawavyuoni wa sunna au katika vichwa vya mubtadi'a. Na je, katika asri hii pia tuweza kutumia hukumu hiyo katika hao muasirin, katika wanawavyuoni? Tupeni faida, jazakumullahu khairan. فأجاب رحمه الله، الشيخ كجيب رحمه الله: لا شك يا أخي أن السلف الصالح كانوا يمتحنون الناس بالعلماء الذين عرفوا بالصلابة بالسنة وسلامة العقيدة والمنهج، وعرفوا بالشدة على أهل الأهواء والبدع. Asema hapana shaka ndugu yangu, wale wema waliotangulia walikuwa wakitahini watu kupitia kwa wanaovyuoni waliojulikana kukakamaa na kuwa na msimamo wa kisawasawa katika sunna na aqida yao kusalimika kutokamana na bid'a na kushikamana na manhaj sahih, na wale waliojulikana kuwa wakali dhidi ya watu wa bid'a na ashabu al-ahwa. Waqad athartu ala bid'ata ashar nassan an as-salaf, na mimi nasema nimepata 10 na katika athar nas kutoka kwa salafu salih kuhusu jambo hili. Kullu nassin fihi mithalun libayani imtihani an-nas bi ahli sunna, kila nas ina mfano wa kubainisha kuwatahini watu kupitia ahli sunna. Yasikilizeni vizuri ya maneno hapa. Faman arafa fadlahum wa ahabbahum wa dhakarahum bikhair fahuwa sahibu sunna, anayejua fadhila yao na kuwapenda na kuwataja kwa khairi, basi huyu ni mtu wa sunna. Waman ghamazahum wa waqa'a fi a'radihim, na mwenye kuwasimanga na kuingilia heshima yao akaitaja vibaya, fahuwa sahibu su'in wa bid'ah. Maneno ya Sheikh Zaid al-Madkhali, si maneno yangu. Fahuwa sahibu su'in wa bid'ah. Je, tutasema hapa kuwa Sheikh amehukumu mutlaqan kuwa mtu yoyote anayefanya hivyo ni mubtadi'? La. Tukija sasa katika kumhukumu, utamwangalia yule mtu kama ni jahil, hajui anachokizungumza, ataelezewa. Akikakamata kuwa ni katika wao, haiwezekani kuwa watukana na kuwatusi watu wa sunna na yeye ni mtu wa sunna. Wa ilayka namudhajan yasiran min nususin salafiyatin kathira. Na hapa akataja mifano michache tu katika nusus salafia, ziko nyingi, inataja baadhi hapa. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah: wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Aba Huraira wa Anas ibn Malik wa Usaid ibn Hudayr fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Ukimwona mtu ampenda Aba Huraira na Anas ibn Malik na Usaid ibn Hudayr, basi jua kuwa huyo ni mtu wa sunna insha Allah. Jua kuwa huyo ni mtu wa sunna, sababu hawezi kuwapenda hawa isipokuwa mtu wa sunna. Na anayewachukia masahaba Mtume sallama itakuwa ni mtu wa bid'a, si mtu wa sunna. وقال أيضا: وإذا رأيت الرجل يحب أيوب وابن عون وابن إدريس الأودي والشعبي وذكر جماعة من الفضلاء إلى أن قال فاعلم أنه صاحب سنة. Kataja wanaovyuoni wa sunna, kisha akasema anayewapenda basi huyu ni katika watu wa sunna. كما قال أيضا: وإذا رأيت الرجل يحب أحمد بن حنبل والحجاج بن المنهال وأحمد بن نصر وذكرهم بخير، يعني كوتاجا kwa khairi au wanaovioni. وقال قولهم، na akasema kwa kauli yao, maana akafuata itikadi yao na manhaji yao. Fa'lam annahu sahibu sunnah, basi jua huyo ni mtu wa sunna. Kinyume chake anayewazungumza vibaya hawa atakuwa ni alama katika alama za watu wa bid'a. Na hii maarufu ya akhi, maarufu ani salaf, kuwa katika alama ya ahlul bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Na sisi tuwashukuru ndugu zetu wale walileta tambihi nzuri sana, jazakumullahu khairan. Lakini kama tunavyoeleza ndugu zetu mara nyingi, na nafikiri wamebadilika, manake walileta fitna kubwa hapa Kenya, fitna ikawagawa masalafi. Nafikiri wengi hawajui hilo, na wao kwa wao wakateta, wengine wakaenda na fitna ya Muhammad bin Hadi, na wengine alhamdulillah wakabakia katika khairi. Lakini walikuwa wabainishe wale wenzao na kusema kuwa hawa kadha wa kadha, kuwa hawako na sisi. Na fitna kubwa walisababisha hapa Mombasa. Natarajia wamebadilika biidhnillah, hiyo wamebadilika, tarajia kuwa wamebadilika. Lakini hapa katika kurekebisha jambo yatosheleza tukumuuliza mmoja katika maulama wa sunna, na itakuwa bora zaidi anayeulizwa awe ni alim, kama vile wanavyoandika pale chini, tuwaunganisha na maulama, waunganishe watu na ulama wa sunna. Sheikh Rabi' yuko hai, Sheikh Ubaid al-Jabiri yuko hai, Sheikh Abdullah al-Bukhari yuko hai, alhamdulillah. Sheikh al-Fawzan yuko hai, Sheikh Abdul Muhsin Abbad yuko hai. Waunganishe watu na maulama wa sunna, waulize maswali kama haya kwa maulama wa sunna, kisha wapate jawabu. Waqulta fi sualika, Sheikh endelea kusema, na umesema katika swali lako, wa hal yantabiqu dhalika ala almuasirina fi zamanina hadha? Sasa auliza kuhusu asri hii, je, hii hukumu pia yaangukia katika hawa maulama wa asri hii? Waljawabu na'am, yumtahanu an-nas fi kulli zamanin wa makanin bi ahli sunnati aqidatan wa shari'atan. Naam, ndio watu hutahiniwa katika kila zama na kila wakati. Sasa wengine kwa kuwa hawampendi Sheikh Rabi' hafidhahullah, wamzungumza vibaya, akwambia umewafananisha akina Ishaq ibn Rahoya. La wallah, hata Sheikh Adam al-Ethiopi amemwita Sheikh Rabi' kuwa ni Shu'ba wa asrihi. Je, amemfananisha Sheikh Rabi' na Shu'ba katika ilmu? Nani katika ahli sunna apasema kuwa Sheikh Rabi' hafidhahullah ni sawasawa kielimu na Shu'ba? Wapi na wapi salaf? Lakini akamfananisha na yeye kwa sababu ajua fadhila ya Sheikh Rabi' hafidhahullah katika asri hii tunaoishi. Tena wa makan, na kila pahala, kwa sababu ahli sunna wametapakaa walhamdulillah katika kila sehemu ya ulimwengu, na kila mahali wajulikana hawa ni watu wa sunna, sababu manhaji yao iko wazi kabisa, qul hadhihi sabili. Kwa hivyo watahiniwa watu katika kila zama na wakati kwa ahli sunna, aqida na sharia. Ay alladhina nadharu anfusahum lihifdhi sunna, wale waliojitolea nafsi zao kwa ajili ya kuhifadhi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahmi maani nususi, na kufahamu maana ya nusus zake, wal'amali biha wadhabbi anha, na kuitendea kazi na kuitetea sunna. Wajulikana hao wanaoitetea hii sunna katika wanaovyuoni na kadhalika katika tulab alilm, wajulikana katika kila sehemu. Walaysa imtihanu an-nas bi ahli sunnati makhsuran ala shakhsin muayyan au ashkhas, na hili jambo la kutaini watu kwa ahli sunna halikufungwa kwa baadhi ya watu pasi na wengine. Bimaana si Ishaq ibn Rahoya peke yake na Ahmad ibn Hanbal, la, halikufungwa hivyo.
Mpaka mtu akapiga mfano akasema mbona Ibn Qayyim kwa sisi twasema leo yoyote anayemfanyia taan Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn Taymiyyah rahimahullah, sisi tuwajua usufi wake na uzushi wake kupitia huko. Ukimwona mtu amzungumza vibaya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wajua wazi huyu ni mtu wa bid'a. Haiwezekani mtu wa sunna kisha amtusi na kumzungumza vibaya Sheikhul Islam rahimahullah. Hili ni jambo la zungumzwa tu. Bal yumtahanu an-nas bikulli sahibi sunnah. Sikizeni vizuri. Bal yumtahanu an-nas bikulli sahibi sunnatin fi kulli zamanin wa makanin ala alwasf alladhi dhakartum. Kwa hivyo watu hutahiniwa kwa kila mtu wa sunna aliyesimama kuitetea sunna na kuifundisha sunna. Kwa nini tuwapunje watu haki zao jamani? Kwa nini tufanye hasad dhidi ya ndugu zetu? Wallahi ni jambo la kufurahisha sana kumuona mtu katika watu wa sunna amekutangulia katika ilmu akasimama kuwazungumza watu wa bid'a, jazahullahu khairan, na kuwabainisha na kuweka wazi sunna na kuweka wazi bid'a, kuweka wazi tauhid na kuweka wazi shirk. Huyu msaidie, mshike mkono, msonge mbele katika da'wa, sio wafanya tarabbus, ongojea tu mahali atakapoteleza unaye. Hii tuzungumzia baina yetu. Ama watu wa bid'a sisi tuwajua wale, achana nao. Kwa tusije tukaingia katika hasadul fata lamma lam yanalu sa'yahu, tukamhusudu mtu kwa kuwa hatukuweza kufikia kile alichokifikia yeye na kukifanya. Falqaumu a'da'un lahu wa khusumu. Usimfanyie mtu uadui, hujui sababu ya uadui wako nini. Na hili jambo lipo, alifanyiwa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, itakuja leo. Alafu uweza kumwona mtu hata si talib ilmu, ni mtu yartaziq fi makan kidha, amesafiri mahali fulani afanya kazi basi, si talib ilm wala hayuko katika halaqat za maulama wala nini, wala husikii hata darasa al-usul thalatha akisherehesha. Lakini subhanallah, sijui watu wako vipi, sallallahu alaihi wasallam. Ukamuona chuki kubwa sana dhidi ya nani? Ya walinganizi wa sunna. Sasa haya maneno yaliwachoma watu kama hawa, mimi najua yaliwachoma watu kama hawa, na niliwaambia katika kile kikao, mtawaona. Niliwaambia siku zile kwa watu hawa mtawaona. Kwa mtu achunge asije akaingia katika hawa wagonjwa, waliyadhu billah. Na sidhani kama hawa ndugu zetu wako katika hao. Wallahu almusta'an. Kisha akasema wakadhalika yumtahanu an-nasu bi ahli al-bid'i ad-da'ina ilayha, kadhalika utahiniwa watu kwa watu wa bid'a wanaolingania katika bid'a. Akataja athar, yani kuhusu watu kuwasifu watu wa bid'a, kutembea na watu wa bid'a, kisha huku akiona watu wa sunna sema yuko na watu wa sunna. Nitataja mfano mmoja aliotaja, qala al-Auza'i rahimahullah, man satara alaina bid'atahu lam takhfa alaina ulfatahu, yoyote mwenye kujistiri kuificha bid'a yake kwetu sisi haiwezi kufichika wale anaokuwa na wao na kuwapenda. Sasa umuone mtu awasifu watu wa bid'a, asimame mtu amsifu Sayyid Qutb, amsifu Hasan al-Banna, asimame mtu amsifu Khomeini, wewe unashaka kuwa mtu wa bid'a? La, huyo hawezi kuwa amewasifu wao isipokuwa yeye ndio manhaji yake. Ikiwa ni jahil atajulishwa, aambiwe hawa ni watu wa bid'a. Akikakamaa pale pale, basi yeye yulhaq bihim, huu ni katika wao kwa sababu awatetea. Sasa mtu awatetea watu wa bid'a bado pia si katika watu wa bid'a. Wallahu almusta'an. Muhimu ilikuwa nataka kuliweka wazi hili, na kuwa ikiwa lina makosa basi insha Allah taala tutalirekebisha, lakini tuona wanaovyuoni wetu ndivyo wanavyozungumza na hivi ndivyo walivyotufundisha wanaovyuoni katika manhaju salaf, kuwa katika alama ya watu wa bid'a ni kuwazungumza vibaya ulama wa sunna. Na sisi tukapiga mfano tu wa huku kwetu, Sasa ule mfano nafikiri ndio umetia kisunzi baadhi ya watu, ule mfano, lakini ndio uhakika ulivyo. Kwa watu wasiendelee wakaleta fitna katika hili jambo, wakalikuza, wakafanya kadha wa kadha. Haya ni maneno ya Sheikh Zaid al-Madkhali ambayo yataka, nafikiri sasa hivi yamesambazwa kila mahali, sababu watu wana hamu ya kujua wanaovioni wasema nini katika hili jambo. Tuwaunganisha na wanaovioni kama Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanaovioni. Na ikiwa tuna shaka na hili jambo, turudini kwa wanaovioni wetu. Hivi ndio tulivyosoma maneno ya Sheikh Zaid al-Madkhali. Watu waweza kumuuliza Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, ama Sheikh Rabi', na wako wanafunzi alhamdulillah waliokuwa karibu na hawa maulama kule mamlaka, waweza kuambia wakaenda wakauliza, kisha watakachokisema na sisi tutasema. Makosa wallahi mithlu alma albarid. Nitakuja hapa nishike maiki niseme hivi, nimekosea, Sheikh Rabi' amepata, amesema kadha wa kadha wa kadha, kiwa nimekosea, Sheikh Al-Fauzan amesema kadha wa kadha wa kadha. Sisi sio chochote, tunachonukuu ni maneno ya wanawavyuoni wetu basi, wala sisi sio chochote. Na wala biidhnillah atakayetukosoa hatotupata tukimfanyia kibri biidhnillah hata siku moja, kwa sababu ni wanafunzi wadogo sana. Na ndio maana baadhi yao wasema aonyesha udhaifu wake kwa sababu awaona ni wakubwa hawa kina Abu Hashim na Abu Fadhl. Ni kweli sisi wadogo sana, na twakiri kuwa wametutangulia katika da'wa na tuwaheshimu, na si wao tu, na kila mlinganizi katika hii da'wa sisi tumuona yuko juu yetu kielimu, na anapotukosoa kwa haki tuko tayari kurudi nyuma. Alhamdulillah, nasalullah an yuthabbitana ala dhalika, na tubakie hivyo hivyo wafuasi katika haki, hivyo hivyo Allah atufanye ni wafuasi katika haki, hilo la tutosha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟